Ramaje ente e kararije veenta perakush deveria vahasto predije ente e karanoste dije veria basekatia varma antorio bo seketi rabo karada ranoske di rimo jeantariabo sekatia bahasota rebebe jeente merianta reduscatia vaanto e panara dijketia vaharoze kia maante peradoza vejekete e farana janto meseketia e prado jeketi valamastopi e produjketi voranazo variato vikechekete e fajeketi varamasheante e farabajeke sekete merasata varadojeti ikaravaja anto maseriatu ikaradoje vekete levovo emparamanto peria vahaso prahajata makarano entiria mandere rekuja varadosketi veramante peranoze verianto e pradaju kate lebebe shekete e pariadoza varanuska e perenita varanoje e peraduske verianto peradije verika zekete e praduze verianto maradejo ante parania e parato kariba sekata baranuske di e paruja varanete veriato bika zoprekija vara mazokia e paduje ente verianta leduje ente varadizo veketi e karada ranuje verianto parania zata karamajokete reko jababa sekati e frada jaraba sokete e karamoje ante masekati baradojeki e parada ante masarianta bekoriba e kariabo janta masariaro PGV que sekete e fajamante rabu rico gerianto lamande e paradaja anto mesila vacatoria le bobo shekotia mazanta raba karama jonkete limoze amante keravo jazakata varabo jekete e paradaja anto masoriba ikoriba jeke sekete e vanjara manzekatia vashataraba kerabashkoti ledi levo jama mantoria ribo shekete ribosia bakaradosha makaranon keredosi katayaba bekara bakarado koti davozekete ikaramashe ante leko janta e paranuske di veranus javanto peraduje vekiza varadase e pajonte lebushe kita balamanto leduje vele mense kitila vashekati ashatarababa janto e pereke javaradize e karamantoriaba karabase kete riboshe kotiaba ranuske niamando redushe verenista taya rabobo shekete libosia bakarado jante la masantalaba karabajara boseketia bahanto e pranajo enta baradezi e karamanto riaba sekatia rabobo shebebebebe e parana santa rababa e masanta rabo sekatia rarabo rekeshekete rebosia majanta parabajeke sekete e frada jarama seketi e koriaba koriaba sekete Koriaba koria maseka reduje veanto maraduje ente peranizo ikuja vara desio gente mesiliamanta paraduje vekuze vekati ekojama selianta lavashataba rabobo sheke sekete rimojeanta ifanana monda lekuje veredizeanta shatarababa koriabo seketi avahasa paka shanta mara dejekete efrana jaramato kotiaba paradoshke dia mandoria bakoria basekete rekoja vara masara manchote kiria bazakata renova sherianto meria bakori evegente me vila lodenshe pese note veriva rakori varoncheria varasori vakori vakori ezonente veria vakiro reze via majonte veria maranesco redija vakoria vakori ralozi jete mere beviaria ajomente meria soria racoquente meriseria balokente merijantori vera dos que rivarononte paramente veriva shote e pocontia.
Barasoje meseria conte merasoria bakori e penanto mando revororija bakara monteria bashonte bebi karadoske e paramantori basekatia vanshente masekati ikaradanjo anto mazoria teve seketia vaato. Thank you, Jesus. Thank you, God. Renoskaya banto likija vara deske. E poja vara piscoti makoriama ante ledizo vate e prodashketi vala manto redi. Esto bere nia maso katia vara baso teria bakara manto. Mtukuze Mungu, mwimbie Mungu, nena kwa lugha. Don't be afraid watu wangapi watakusikiza kwa lugha yako, kwa maana hiyo lugha unaongea wewe na Mungu wako. Anenaye kwa lugha hujifunza zaidi. Tupende kuomba kila wakati, tusiangalie vitu gani ambavyo viko mbele yetu, eti kazi yangu inanifanya mimi nishindwe kumwomba Mungu. No way, God is everywhere. Mungu yuko popote pale, no matter what, no matter why. Hiyo kazi, huo uzito unakufanya, just say, devil, you are a liar. Huwezi kunifanya mimi nikashindwa kuongea na baba yangu, huwezi ukanifanya mimi nikashindwa kufanya vile vitu ambavyo natakiwa kufanya. Never ever, never ever. Kwa maana kuna roho ya uzito unapopata kazi, kuna roho ya uzito na kuingia ndani yako. Mungu anasema kwamba watu wengi wanakwenda kanisani wanamwomba Mungu kwa ajili ya kazi, wanamwomba Mungu kwa ajili ya promotion, wanamwomba Mungu kwa ajili ya biashara, wanamwomba Mungu kwa ajili ya watoto, wanamwomba Mungu kwa ajili ya mali, wanamwomba Mungu kwa ajili ya mume, lakini Mungu anapowapatia vile vitu they forgot about him, kwamba Mungu ulitenda. Mungu anazidi kutenda leo na hata milele, no matter what, no matter amekupa hapo. Kumbuka Mungu wetu yeye si muongo, atakupa zaidi ya hicho hicho umekiomba wewe, lakini kipo kile kitu ambacho Mungu anakupatia yeye mwenyewe. Do you know what that? Don't let God go. Don't, usimfanye Mungu akawa wa ziada, guys. Usimfanye Mungu akawa wa ziada. Mchana wa leo, siku ya leo, fanya imba, mtukuze Mungu, hajalishi hata kwa sekunde, hata kwa dakika tu. Say, God, thank you for this husband. Say, God, thank you for this job. Asante Mungu kwa promotion hii. Asante Mungu kwa kunifanyia kitu kikubwa. Asante Mungu kwa kunipa huduma hii, kwa maana si mimi niliyejipatia, bali ni wewe ulioweka ndani yangu. Ingawa watu wengi hawawezi kuamini kilichopo ndani yako, kwa maana Mungu huongea na wewe, na yeye haongei na wale juu yako, bali huongea na wewe juu yako, wewe na yeye. There is a mission, a contract ambayo nyinyi mnaiweka na Mungu wako. Our God ni Mungu wa ahadi. He is a covenant keeper. He is. God is there. Let's wake up. We don't need to set kusema kwamba I think nitasali Jumatano. Mungu sio wa Jumatano wala Alhamisi wala wa Ijumaa. Mungu ni wa kila dakika, siku, sekunde na hata siku zote ni za Mungu. Jamani, tufanye kitu, tufanye kazi, tufanye kazi, tujue kwamba Mungu yupo. Anza naye kwa kila hatua, atakufikisha mbali. Wewe usiangalie about what people watasema, wewe usiangalie sijui followers watakuwa wangapi. He said it, my daughter, go and do it, and he will give the followers, he will give the everything, the people will come all over, no matter what. Don't give up. I'm here to encourage all the people ambao wanataka kuanzisha huduma on YouTube, wanataka kuanzisha huduma on Facebook, on Instagram, lakini wanasema kwamba how we can start all together, tuanze na kuomba na kununua account. Wale watu waliokuwa kwenye account, wale watu waliokuwa kwenye YouTube wanatakiwa wale watu ambao unaanza nao from the beginning. Jamani, Yesu alianza na watu, Yesu hakuwaita watu, bali watu walikuja kwa Yesu.
Alivyotoka juu mlimani, alipojaribiwa na shetani, alivyoshuka chini, Yesu hakusema jamani, sasa nimekuja naanza huduma. No, he started kufundisha neno la Mungu. Akamfuata Petro, akasemezana naye, wewe hutakuwa mvuvi wa samaki bali utakuwa mvuvi wa nini? Wa binadamu. And there he is. So ndugu zangu, fellows wote ambao Mungu anazidi kuwabariki zaidi kuweza kuwa nami, jamani, Mungu wetu ni Mungu wetu, ni Mungu wetu, ni Mungu wetu wa ahadi. Anatimiza ahadi, anatimiza ahadi, anatenda, anazidi kutenda, kutenda zaidi na zaidi na zaidi. We don't give up. Let them people say it now, mitandao imekuwa biashara. Don't care what is a covenant you put inside you and your God. You hear him, them hawamsikii, bali wewe ndo unamsikia Mungu, bali wewe ndo unaona miujiza ambayo Mungu anakutendea hapo ulipokuwa, alikokutoa na mpaka saizi ulipokuwa. Ni Mungu wa ahadi, Mungu wetu mwenye nguvu, baba wa wajane, Mungu mume wa wajane, baba wa yatima. Tusisahau jamani, tusimsahau Mungu, tusimwache Mungu. Sielewi kwa nini nasema haya, lakini najua Mungu amenisema, amesemezana na mimi kwamba ule muda uliokuwa ukimpa Mungu mwanzoni, wakati unatafuta hivyo vitu ulivyo navyo sahihi, sasa hivi hebu vifanye, usimfanye Mungu wa ziada, wala visikufanye wewe ukawa mbali. Kama kuna kazi ambayo inakufanya wewe ukawa mbali na Mungu wako, sio kazi ambayo Mungu amekupatia. Trust me. Kama hiyo kazi ambayo unaifanya moyo wako hauna amani, let it go, he will give you. Kwa maana hivi vyote, mimi, wewe, chochote, mikono mpaka nafanya hivi, yeye ndo alofanya, alotuumba, atakupatia as long as you have a faith with him. Baba yetu Ibrahim, baba yetu wa imani, ndio ametufanya sisi tumefika hapa. Kama yeye asingekuwa na imani, I don't know Isaka angekuwa wapi, I don't know Yakobo ambaye leo hii tunaita Israel, sijui angetokea wapi. But his faith, akapata mali, akapata vitu vyote, mpaka saa hizi tuna Mungu wa Ibrahim kwa sababu ya faith yake. We have to have faith. We don't need to let God go because we get this job, because we get these things. Jamani, niwashukuruni sana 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 sana, na niwapongeze kwa wote ambao mnazidi kunifuatilia na kuomba sana. Ombi langu kwangu kwako ni nifanye nisambae zaidi kwa watu wengine. Chukua linki, share kwa watu kwenye groups mbalimbali, sehemu zozote zile. Saidie CHAVAH Media, inawahitaji sana, inawahitaji. Kuna vitu vingi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yenu, lakini kwa sasa hivi haviwezi kufanyika kwa sababu we need people, tunahitaji watu wengi. We need people, let people come, share, comment, semezana kitu chochote kile. And Mungu wa baba yangu nayemwamini atawabariki sana. Naitwa Rebecca William. I'm a daughter of Major One and daughter of my mentor Chief Apostle Mtalema with my mother Yvonne Mtalema. Thank you so much for watching, and subscribe and comment. Don't forget to follow me on Instagram at CHAVAH Media, on my own page at Becky underscore Rebecca William TZ. Becky underscore William TZ ndo akaunti yangu binafsi, lakini akaunti yangu ya TV ni CHAVAH Media underscore CHAVAH Media underscore TZ. On Facebook unaandika CHAVAH Media, natumia jina Rebecca on Facebook. Endelea kusubscribe, kucomment. I really need your comments. I really need your everything. Hata ushauri wako I really need it. Asante sana na Mungu akubariki sana, na usichoke kumwomba Mungu, usichoke kusoma neno lake.
Usichoke. Shukrani.